Nataka tutekeleze mambo ya ujirani. Pili, tunajua kwamba njaa haingoji mtu kustarehe. Tukasema heri tuokoe maisha. Tukasema Save a Life Initiative ambayo tunaongoza na chairman wetu hapa Bwana Kenei. Tukarally watu wetu wa Uasin Gishu business community, wakulima, wafanyabiashara, professionals, makanisa, tukawaambia tuleteni chakula twende kule Turkana, na ndio tumekuja leo hapa hivi.
Na tunaomba upeleke ujumbe huu kwa watu wa Uasin Gishu. Mimi najua saa hii ni wakati wa mavuno. Hata sasa vile watu wetu wanaumia hivi, kuna farmers mahindi naoza kwa stores. Waambie tu kama wanaweza wakuwe wazungu wetu. Hakuna haja ya kungoja chakula kutoka ng'ambo. Watupee chakula kama wakanayo mingi. Unajua hiyo 90 kgs inaweza lisha familia kadhaa hapa hivi. Inaweza delay kifo ya watu kadhaa. Inaweza delay malnutrition ya watu kadhaa. Kwa hivyo sisi tunaomba pia makaunti zingine waangalie ishara ya governor koti moja Chelilim. Kama kuna maharagwe kwako, leta Turkana. Kama kuna mahindi kwako, leta Turkana. Na msaada yoyote ile tunakaribisha na tutashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, sisi hapa Turkana ni kitu moja sasa, hakuna chama. Sisi wote tuko chini ya Mheshimiwa Governor Jeremiah Lomorukai, na tunasaidiana na yeye kutatua shida ya njaa. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, hapa Kerio Ward tuko na irrigation schemes mbili ambayo imetengenezwa na National Irrigation Board. Irrigation scheme ya Nauros na irrigation scheme ya Nadoto. Shida ni maneno ya kutengeneza canal na intake na kuangamiza madhenge ile tunaita prosopis. Hiyo ndio shida. Ukitusaidia kufanya maneno ya kuangamiza hiyo prosopis, tung'oe, tutengeneze intake, tutengeneze canal, hapa hatutafanya distribution of food relief. Itatusaidia sana.
Mimi kama gavana wa Turkana County, mimi niliamua kwa ile siku ya kwanza kwamba yule mtu Mungu amempatia mamlaka kama rais wa nchi ya Kenya, huyo mtu mimi nitafanya na yeye kazi. Hakuna mtu anazuia mimi kufanya na Mkenya, awe ni rais, awe ni gavana kama Uasin Gishu, kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo mimi nafanya kazi na rais, sitaenda kwa streets kufanya vituko, nitasaidia yeye kazi, tusukume gurudumu ya njaa ya Turkana mbele, kwa sababu kwenda msituni haitasaidia watu wangu wa Turkana.
Tutashikana kama block ya uchumi ili sisi tusaidie watu wetu pia wapate maisha mazuri kama ile ingine ya watu wengine mahali pengine. Kwa hivyo tunasema Uasin Gishu na Turkana tutatembea pamoja.